Shalom, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ni jambo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, yeye ambaye imempendeza tena akaweza kunipa kibali cha kuiona siku ya leo ambayo ni Jumatatu, ambayo ni siku inayoanza wiki hii, ambaye ameweza kukupa kibali nawe mtoto wa Mungu katika pande nne za dunia kufika saa hii au kuiona siku ya leo ungali hai. Mimi na wewe sio ujanja tumetumia, sio elimu, sio fedha tungeweza kutumia, sio uwezo gani, sio siasa au sio hata fedha tungeweza kutumia ili tuweze kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii. Mimi na wewe tungali hai, ila ninataka tu tujue kama ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuungane, hatujawazidi wale wengine ambao wamebadilisha majina yao kuwa kuitwa marehemu, lakini yote natendeka ni kwa fadhili za Mwenyezi Mungu, ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Basi nakulalika mtoto wa Mungu, tuende mbele za Mwenyezi Mungu, tunyenyekee, tuombe kibali kamili na tuseme asante kwa kuweza kutupa kibali cha siku hii, ili ametuongezea muda ili tuweze kutengeneza maisha yetu, kujirekebisha, ili siku hii itakapokuja, mwenye nyumba atakapokuja akute niko sawa, akukute uko sawa, mtoto wa Mungu mahali ulipo. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama ninakuja mbele zako mimi pamoja na msikilizaji wangu toka pande nne za dunia, tukisema asante kwa fadhili zako, asante kwa neema ambazo umetuonesha kuweza kutufikisha saa hii na kutuonesha siku ya leo tungali hai. Tumeelewa kama sio ujanja tungetumia, sio fedha, hakuna chochote tungeweza kutumia ili tuione siku ya leo, lakini ni kwa fadhili zako, ni kwa neema tu. Hatujawazidi ambao wamekuitwa marehemu, ambao tumesikia habari, ambao tumewasindikiza katika muda na saa hii wamebadilika kubadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Sio kwamba iko ametenda dhambi utuzidi, lakini ni kwa mapenzi yako, ni kwa neema yako Baba. Tupe basi mimi pamoja na msikilizaji wangu katika muda ambao tumebakiza kuishi katika ulimwenguni huu, tutende yaliyo mema, tutende yale ambayo yanakupendeza. Endelea kutufundisha njia zako, endelea kutuangazia katika safari hii ya kuelekea kwako. Tuoneshe yale yakupendezayo na utukataze yale ambaye hakupendeze. Basi kabla kuendelea na huduma ya leo, ninanyenyekea chini ya msalaba wako, e Bwana Yesu. Ninaomba nioshe, nikanyange, nifinyange, peleleza moyo wangu. Inawezekana nimekukosea kwa kuwa ninaishi katika ulimwenguni umekuwa Sodoma na Gomora. Ulimwenguni ninaotembelea ni ulimwenguni ambao umeharibika, unatoa harufu ya dhambi. Bwana, peleleza moyo wangu. Inaweza nimeukosea katika mawazo au kwa kuajibika kama vile ungependa niajibikie watoto wako kutoka pande ine. Naomba unioshe, nitakase, nifinyange. Peleleza moyo wangu, usiruhusu dhambi kuwe na makao ndani ya moyo wangu, Yesu Mesia. Na ndio maana kila mara najiweka mbele zako, ninasema nenda kunyunyuzia damu yako, unilinde, ulinde kuenda kuwa pamoja nami na kunipa kibali kamili. Basi nikubalie niwalete watoto wako tena wa kiume na kike wanaojiweka wazi mbele zako wakiomba msamaha, wakijiweka kisehemu, watakase, waoshe, wasafishe na kusihi, e Bwana Yesu, waoshe, warehemu, kumbufuta ndani ya kitabu cha hukumu, uweze kuweka katika kitabu cha uhai, na kuomba Bwana Yesu wahurumie mama huyo, baba huyo, kijana huyo anaojiweka wazi na kuomba msamaha, usimwachilie kamwe, umsamehe na muoshe, mtakase, e Bwana Yesu. Ndiyo, e Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Yakobo na Isaka, wewe unaitwa Adonai, ninakuja mbele zako Bwana, niko mahali hapa sio kwa ajili ya utukufu wangu, lakini ni kwa ajili ya utukufu wako Baba. Ndio maana ninakusihi, achilia Achilia Roho wako, Roho wa maarifa, Roho wa hekima akatue ndani yangu. Niwezeshe Baba, ninaomba nipe basi, chukua nafasi yangu, mimi nikuwe chombo tu. Nyunyuzia midomo yangu ili Mwenyezi Mungu, lile nitapoweza usema nisiseme, lakini wewe useme, nisiongeze wala nisipunguze, ninene kama vile umekusudia niweze kunena katika siku ya leo. Ninaukabidhi msikilizaji wangu, ukafungue moyo wake, mfungue aweze kusikia ujumbe wa leo, uweze kumfariji, uweze kumtia nguvu, uweze kumwamusha na uweze kumupa tena ili kuzaa matunda, tena matunda ya kudumu. Ninaomba tanda neema juu yangu, achilia mwangaza na nuru na wingo juu yangu, tuma malaika wako azunguruke maeneo haya. Ninafunga mamlaka yote ya ule mwovu shetani akasikie muda na huyu Ibilisi ukasikie muda na saa hii na utawala wako wote. Hauna mamlaka juu ya risa koromo kosika rika sa koromo kotiri kisaka. Hauna mamlaka juu ya huduma hii. Ndiyo maana ninafunga mamlaka yako yote kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti aliyoishi na kutawala daima na milele. Asante Bwana Yesu, nami ni kwa mtenda kwa pamoja nasi, utenda kwa pamoja na msikilizaji wangu katika usikiliza ujumbe wa siku ya leo katika maombi na huduma hii. Nami ninaomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amina. Shalome, shalome tena mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Nami ni kwamba ni kwa neema tu turudie kukutana na wewe. Mtumishi wa Mungu Jesca Joseph, kwa wale walio kwenye grupe, ndiye alizungumzia sana kuchagua. Yesu alipokuwa anaenda utembea, ambaye alipokweza kufika na ku nyumbani Mariamu, Marta au Asa, Marta ambaye ndiye alikuwa dada yake wa Mariamu, yeye alisema kwamba hamsaidie, akamusihi Yesu aambie Mariamu aweze kumsaidia. Lakini Yesu akamwambia kwamba ngamechagua kitu fungo mema, fungo nzuri kuliko fungo zingine zote, ambaye haitaishi kamwe, itabakia pamoja naye. Kwa kuwa alikuwa anakana kumsikiliza Yesu Kristo anapokuwa anafundisha. Na ndio maana mtumishi wa Mungu akasema kwamba tuangalie ambacho tumechagua katika ulimwenguni huu. Ndiye amesema akasihi tutafakari kama tumechagua fungo kwanza, fungo ya Mungu ya kulitafakari neno lake, ya kukaa na kumsikiliza. Tunashindwa na kusikiliza ujumbe kwa kuwa busy kama hivi Yesu anavyosema, na kazi ya Bwana haiwezekani tena kusonga mbele, haiwezekani tena kuifanyia kazi kwa sababu ya ubize wa ulimwenguni huu. Lakini ndio maana mtumishi wa Mungu akasema kwamba tuangalie hata uko busy namna gani, lakini uangalie kwanza, je, nimemkabidhi Mungu nafasi ya kwanza? Nina muda wa kutafakari neno lake, nina muda wa kutafakari ya kufanya kazi yake ambaye ameniitia. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini na ndio maana mtumishi wa Mungu akasema, shughulika kwanza na ufalme wa mbinguni na matakwa ya Mwenyezi Mungu, mengine atakuongezea kadhalika, atakuongezea, atakuzidishia yale ambayo unayatamani kuyapata, akikuwa ni matakwa ya Mwenyezi Mungu. Haleluya. Mtumishi wa Mungu akaendelea tena, bali tunapokuelekea tukijitoa au tukijitenga na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya mambo ya ulimwenguni, hakika na saa ile itakuja kama mwizi bila kuitegemea. Utaenda wapi mtoto wa Mungu? Utakuta umejenga nyumba yako? Utakuta nyumba yake imekamilika mbinguni? Au utakuta bado hujanunua hata mchanga, bado hujakusanya mawe? Leo ndio maana mtumishi wa Mungu anakutuma ili kuangalia, kutafakari. Tenga muda wa kuomba, tenga muda wa kusikiliza neno la Mungu, tenga muda wa kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Chochote kinachokuzuia usifanye kazi ya Mwenyezi Mungu, usisikilize ujumbe wake, ujue kwamba siyo kinachokutakia mema. Maana yake mambo yote tunayoyatazama na kuyaona, hayo yote nayokuwa anatutenga, inakuwa Ni hata ya kutuzuia kuona ufalme wa mbinguni, ya kutuzuia tusijue matakwa ya Mwenyezi Mungu. Ibilisi ni pumbafu, ni mjanja, anatumia njia zote. Anasema kama unahitaji fedha, nitakupa fedha ili kama ni kazi, lakini kazi ya Bwana uiache. Usipate muda wa kusoma neno la Mungu, usipate muda wa kuifanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Usifanye kama unapenda wabinti, unapenda uzinzi, atafanya njia zote kupe ili uweze kufanya uzinzi, lakini umwache Mwenyezi Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini leo tafakari, ukipata bahati ya ujumbe huu, chukua mwamuzo, ungali na muda. Muda wetu umewekewa. Kila mara ninasema tumewekewa muda, na kila siku siku moja inaondoka. Jambo lolote kunalifanya kama uko pamoja na Mwenyezi Mungu, badilisha, badilisha, mshirikishe Mwenyezi Mungu na umupe nafasi yake, mupe muda wa ukaa naye, mupe muda wa kumusikiliza. Tumusifu Yesu Kristo. Huu ndio ujumbe aliyoleta mtumishi wa Mungu. Lakini tena na ujumbe wa leo unasema kwamba wewe ambao umekubali Kristo, umekubali kusimama na kusema kwamba sina msaada mwingine ni Mungu, ujue kama usiogope na kuwa imara, haijakuwa uko katika changamoto. Na tena nakuletea ujumbe kusema kwamba usiogope. Basi mtoto wa Mungu, na ukaribisha katika ujumbe wa leo tena kutoka katika kitabu cha Yeremia. Yeremia sura hiyo utatoa katika Yeremia sura ya kwanza. Nitasoma mstari huyu wa 18 hadi mstari wa 19. Nami nasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Leo hii nakufanya kuwa imara kama mji uliozungukwa na ngome, kama munara wa chuma na kama ukuta wa shamba nyeusi, dhidi ya nchi yote, dhidi ya wafalme wa Yuda, wakuu wake, wakuhani wake na watu wake wote. Watapigana na wewe, lakini hawatashinda, kwa sababu mimi niko pamoja na wewe kukukomboa. Mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Karibuni katika utafakari wa neno hili, mtoto wa Mungu katika taifa tofauti. Inawezekana unapita katika changamoto tofauti. Inawezekana wewe ni mtumishi wa Mungu. Inawezekana wanaopigana na wewe ni ambao tena mnatumika pamoja. Inawezekana ni kazini au katika utumishi au mahali popote ulipo, katika changamoto unayoipitia. Kuna ambao wanasumbuliwa tena na waganga wa kienyeji, wanasumbuliwa na wachawi na washirikina na mambo mengine kadhalika. Wako wanapigana na wewe, lakini tujue kama Yesu ameshinda ulimwenguni. Haijalishi yoyote ambaye anatekana mkono apigana nayo. Lakini hapa alikuwa anamwambia nabii wake Yeremia, akanamwambia kwamba siogope, asikuwe na hofu, hata itakuwa amemkabidhi mamlaka, hata lakini akubali kuwa imara, asimame na kubali kujua ni nani amemuita kufanya kazi. Tumusifu Yesu Kristu katika changamoto. Wewe ambaye umemchagua Kristu, wewe ambaye unamwamini kama Kristu ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ambaye unajua kama nina imani naye, hauna, usiogope. Hata ulimwenguni ujayayuka, ulimwenguni hanakuwa changamoto, hanakuwa mabadiliko mbalimbali, lakini uendelee kusimamia imani yako. Ujue kama tuna Mungu asiyobadilika. Tuna Mungu wa Abrahamu na Yakobo na Isaka, Eshidai, au Mungu ambaye ni Shalome. Mungu wetu ni mwenye nguvu, ni Mungu asiyeshindwa, ni Mungu mtakatifu, ni Adonai. Tumusifu Yesu Kristu. Wewe inawezekana kunaogopwa, ukunaogopa, umepata barua, unaitishwa tena mahakamani. Wewe dada, mama, unanyanyasiwa, Kwa sababu wewe ni maskini, kwa sababu wewe ni mjane, wewe ni yatima, lakini kuna Mungu. Endelea kusimama, kuna Mungu. Kuna ambao wamesimama kupigana na wewe katika utumishi wako, katika huduma yako. Umesaraulika, unaonekana kama ufai, unaonekana mikutano inafanyika, lakini ninakupa moyo siku ya leo, usiogope mtoto wa Mungu. Endelea kusimama, endelea kujua kama tuna Mungu mbinguni. Mungu wetu ni mwaminifu, analeta ujumbe uweze kusaidia, uweze kusimama tena. Cha muhimu, tenga muda wa kuomba, tenga muda wa kutafakari, tenga muda wa kumwabudu na kumsujudu, wa kumpa nafasi ya kwanza Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Endelea kumsikiliza, usifanye jambo lolote bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Mwachie Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu aliyeziumba mbingu na dunia, vinavyoonekana na visionekana, aliyo na mamlaka yote. Akisema ndiyo ni ndiyo, akisema hapana ni hapana. Ana uwezo wa kufunga na ana uwezo wa kufungua. Jina la Yesu lipewe sifa. Tumusifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu. Ndio maana neno la Mungu linatuambia kwamba yeye anasema kwamba amefanya kama mnara wa chuma na kama ukuta wa shamba nyeusi dhidi ya nchi yote, dhidi ya wafalme na wa Yuda na wakuu wake, wakuhani wake na watu wake wote. Haleluya, haleluya, haleluya. Watapigana nawe, lakini watashindwa, kwa sababu mimi niko pamoja nawe kukuokoa. Mungu iko pamoja na wewe. Wewe ambao unapitia kwenye changamoto, wewe ambao umedhulumiwa, wewe ambao wanakunenea mabaya, wanakusemea mabaya, lakini usiogope, usiogope. Ni neno, ni habari njema, na neno la Mungu, ujumbe wa Mungu ni Mungu mwenyewe. Ujumbe unawezekana umekuja kwako, wewe ambao ulikuwa unafadhaika, wewe ambao una shida na mwenzako, wewe ambao una tatizo na bosi wako, wewe ambao una shida na mtumishi ambao mnatumika pamoja, kuna changamoto, Ibilisi ameingilia, ameenda kutenganisha, lakini usiogope. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni wenye nguvu. Ni Mungu anayeyaona yaliyofichika, yasiyoonekana, yeye anayaweka wazi kwa neema ya Roho Mtakatifu. Usiogope. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwenye nguvu. Endelea kusimama kuomba, endelea kufunga, usikate tamaa wala usilie, lakini Mungu wetu yupo. Yupo inaweza kusaidia, yupo inaweza kutimiza ahadi yako. Tumusifu Yesu Kristo. Ujumbe huu kutie nguvu. Alivyokuwa amechaguliwa Yeremia akisema, ningali mdogo, ningali mtoto, sijui kusema, lakini angalia Mungu anamwambia kwamba nimekufanya imara, ukuwe imara, utakuwa juu ya wafalme wote, watapigana na wewe, watakapo wafalme wakuhani, lakini hawatakuweza, hawatakushinda, kwa kuwa niko pamoja nikupiganie, niko pamoja nikusaidie, mahali hapo mahakamani, katika hapo shida, hapo kazini, mahali ulipo, hapa ambao umeteseka, hapo ambao umetengwa, usiogope, mimi Mungu niko hapa ili niweze kukusaidia. Ndiyo neno la Mungu nakwambia siku ya leo. Inakuja kutia tena, ukuletea faraja, inakuletea amani ndani ya moyo wako. Watu wamejitenga na wewe, umekuwa kama sio kitu, umekuona kama hufai, kwa sababu umepitia kwenye changamoto, kwa sababu wewe ni maskini. Kama mtumishi wa Mungu alivyosema, mambo yote wameshirikiana wenye watajiri kwa watajiri, lakini tajiri, ninarudia kusema, ni yule ambaye amemfuata, amempata Yesu, ndiyo tajiri. Yule ambaye amemfanya Yesu kwa Bwana na Mwokozi ndiyo tajiri. Tafakari ndani ya moyo wako, usiangalie fedha zitaweza kukomboa, fedha itaweza kukuponya, haitaweza kuongezea siku moja katika siku za kuishi, haiwezekani.
Na ndio maana kila mara ninasema tenda mema ungali hai, na ulimwenguni umebadilika. Angalia watu wamebadilika, watu wanakosa kuwajibika, kama vile wanakuwa wameteuliwa kutenda yale wameitiwa kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya tamaa ya ulimwenguni. Tumsifu Yesu Kristu. Lakini leo ujumbe unakuja, wewe heri wewe ambao umekubali kupigananiwa na Mwenyezi Mungu, wewe ambao umekubali Mungu akupiganie, watapigana na wewe, hata watakusemea mabaya, watakutamkia mabaya, watakudharau, lakini watazidi kuona, lakini watazidi kuona. Wamekupangia mipango, wamesimama kwa ajili yako, lakini nataka nikwambie usiogope. Neno la leo, ujumbe unakuja kukuletea wewe unaopita katika changamoto, wewe ambao hauone mbele yako, hauoni unaelekea wapi, hauoni unatoka wapi, lakini weka mategemeo kwa Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Huyu Mungu ni mwaminifu, huyu Mungu ni mwaminifu. Yeye hana ubaguzi, yeye hana ubaguzi. Yeye anaomupenda anamupenda, yule anaojishughulikisha naye na atajishughulikisha naye. Tumusifu Yesu Kristo. Anamwambia Yeremia, uko imara, watakupinga, watapigana na wewe, lakini kwa kuwa nimekuteua hawataweza. Inawezekana na wewe kuna mbao wako wanapingana na wewe, wako wanakuwazia mabaya, wanakunenea mabaya, wamekudharau. Inawezekana kuwa wewe ni mutasa, unaitwa mutasa. Inawezekana kuwa wewe hauna kazi. Inawezekana kuwa wewe hujaolewa, hujapata mchumba, haujapata uwezo wa kuoa, wa kufanya nyumba yako ya kujenga na mambo mengine kadhalika. Hao wameinuka kwa ajili wakupinge, upeleke mahakamani. Lakini kama umetegemea Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu aliyo hai, Mungu mwenye nguvu, haujategemea mizizi, haujategemea miungu, haujategemea mizizi kusaidie, haujategemea waganga wa kienyeji, lakini umemtegemea Mwenyezi Mungu. Leo ninakwambia usiogope, usiogope katika hali uko nayo, usiogope. Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu yupo mbinguni. Tuna Mungu, kuna Mungu msaada wetu. Au kwa sababu ya magonjwa waliokuona kuna wameona umeumwa, wameona wamejitenga na wewe, wamekudharau, wameona hufai tena, lakini hawajui Mungu wetu ni mwaminifu. Yeye ambaye anawainua wanyonge na nawe anaweka chini waliojiinua, anawarudisha chini. Huu ni ujumbe na ukuletea mtoto wa Mungu. Simama imara, ujumbe huyu kusaidie kuendelea kusonga mbele na kuendelea kumpendeza Mwenyezi Mungu. Haleluya. Haya machache basi, abarikiwe na Mwenyezi Mungu. Ninaomba Roho Mtakatifu, Roho mwalimu wa ukweli, akuwezeshe kuelewa, akupe amani, akupe kutafakari zaidi, ili uendelee kusonga mbele, ili usimame tena, uombe, uweke wakati wa kuomba, wakati wa kujiunga na makundi ya kiroho, kwende kuhudhuria kanisa, kuhudhuria ibada takatifu, kuhudhuria vikundi vya kiroho, vikundi vya kitume kwa ajili ya kutafuta uso wa Mwenyezi Mungu. Lakini yule muda ambao umeibiwa, leo mwambie Ibilisi, nimejua ujanja wako. Roho Mtakatifu akufundishe, akufungue moyo wako, akuoneshe mahala ambapo umemwibia muda Mwenyezi Mungu, umemwibia wakati wake, kazi yako umeitupa. Ninaomba Roho Mtakatifu akufundishe. Inawezekana unaona ni kawaida, lakini sio kawaida. Ukipungukiwa kwa Mungu sio kawaida. Roho wa Mungu, naomba Roho mwaminifu aweze kufundisha kitu. Tumusifu Yesu Kristo. Haya machache, barikiwe na Mwenyezi Mungu. Amina. Basi mtoto wa Mungu, tunafika kipindi kingine na tena kipengele kizuri cha kwenda kuinua mahitaji ya watoto wa Mungu waliotuma mahitaji. Na kabla ya kuinua mahitaji tena ninaomba, na kabla ya kwenda kuinua mahitaji naomba mtoto wa Mungu tena niukumbushe, ninaomba tafadhali usipige simu. Nimesema lakini nitakumbuka hata kesho usema mwanzo mwanzo. Usipige simu.
Ni muhimu kama ni mtumishi Jesca, mtumie message au wasia kama atasema kwamba na wakati wa kuweza kuongea na wewe tayari. Lakini ninaomba kwa kuwa mmoja napiga nami niko naongea na mwingine, naomba tafakari, tuma message, tuma message, usipige simu. Tuma message kwa njia ya namba, ila namba zile ambazo kila mara unaziona kwenye simu, kwenye video. Tuma message kama unahitaji kuongea, basi tuma message fupi, na nikiona kama inatakiwa naweka wakati tunaweza tukazungumza. Tumusifu Yesu Kristo. Basi wewe mtoto wa Mungu unaamini kwamba damu ya Yesu inatosha, hatuna tegemeo lingine, hatuna msaada mwingine, basi nikulalike, inua mkono wako mahali pale unapoumia, ukikuwa na imani, basi tumwambie Yesu tuguse. Mwambie aguse mkono wako, mguu wako, macho yako. Jiweke wazi, imani yake itakuponya. Imani yake itakuponya. Mimi lakini ninachoshuhudia ni kwamba ninajua Yesu anatenda. Mkono wa Yesu sio mfupi ushinde kutenda. Ana uwezo kuiondoa kansa hiyo. Ana uwezo kuiondoa kisukari hicho. Ana uwezo kuishusha presha ambayo imekuwa imepanda. Ana uwezo wa kurekebisha damu yako ambayo inakuwa inapunguka punguka. Ana uwezo wa kufanyaje? Wa kuondoa mapepo na kutesa. Ana uwezo kuleta amani ndani ya ndoa yako. Ana uwezo wa kuunganisha mishipa mahali ambapo umevunjika, mahali ambapo umefanyia operation lakini bado haijakamilika, umefanyiwa upasuaji lakini mambo yaende vizuri tena. Baada ya upasuaji kuna shida. Tumulilie, yunganishe mishipa, akamilishe kile ambacho bado hakijakamilika, na bariki tena madawa unayoyatumia ili kupitia madawa hayo tena uone uponyaji. Twende mbele za Mwenyezi Mungu. Basi shika mahali pale, ikiwa ni kichwani, ni mguuni, tumboni, wewe ni mtasa, wewe uko na umio na vidonda tumboni, wewe una shida ya macho, una shida ya meno, angalia mafua amefunga, angalia wavuni kuna maumivu, kuna michomo, inawezekana umekula sumu, lakini tumulie Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Yakobo na Isaka. Unaelekea ujifungua, wale walio na kansa, wale walio na magonjwa tofauti ambao magonjwa ya kifafa, magonjwa ya maini, magonjwa tofauti ambayo sijataja, lakini tumulie Mwenyezi Mungu. Waliochanganikiwa, walioshida upungukiwa na elimu, wengine nao wamechanganikiwa, naona wanaondoka, wajua wanaelekea wapi. Wengine wameondoka hata wa familia wajua wako wapi, lakini tumulilie Mwenyezi Mungu. Tumulilie Mwenyezi Mungu, Mungu wenye nguvu na mamlaka. Amini, tunapoomba tuamini kama tumepokea. Twende mbele za Mwenyezi Mungu tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, tazama ninakuja mbele zako, ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Ninasema asante kwa kuwa wale ambao unaenda kuponya nia zao kupitia neno hili, ambao wameamini, wameenda utenga muda na ukuweka muda wako kamili, ambao wamekuwa wameiba muda wako, wameacha kazi zao kwa ajili ya mambo ya dunia na ikakosa na wakati wa kuomba wakaibiwa zamu, lakini ujumbe umekutana nao, wamesikitika. Ujumbe huu wasaidie kuwainua tena, warudishe muda wa kutenga muda wa kuomba, wakupe nafasi ya kwanza. Wewe Mungu muumba mbingu na dunia, Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo, jina lako ni Jehova. Unaitwa Jehova Jire, unaitwa Adonai, wewe ni Ashidai, wewe ni Mungu asiyobadilika, wewe ni Shalome. Enda kutenda makuna majao juu ya watoto wako Bwana. Basi ninawaleta mikononi mwako na walio wagonjwa, na walio wagonjwa muda na sai wameinua mikono, maana mapo wanaumia, au wamewekea wengine wagonjwa nao watunza hospitalini. Tembelea odi bila kenda kwenda utembelea mmoja baada ya mwingine. Angalia mpaka anapumulia katika mipira, angalia wamemwekea, lakini muda asitikisike. Damu yako Yesu ni aminifu, nina imani na damu yako, na mkono wako si mfupi. Tembea Yesu tukuone. Tembea siku ya leo Jehova, tembea siku ya leo juu ya baba huyo kijana huyo ambaye kanaumia Kwa wale ambao wana maumivu, muda na sasa wanasumbuliwa na tumbo, muda wao wamekula sumu. Bwana Yesu, tembea tukuone, tembea juu ya huyu ambaye amechanganyikiwa kwa ajili ya ushirikina. Yesu, mkono wako sio mfupi, endelea kudondosha damu yako. Damu yako naita damu, si damu ya mnyama, si damu ya mbuzi, si damu ya nguruwe, si damu ya ng'ombe. Ninaita damu ya mwana wa kondoo, ninaita damu ya Yesu ambaye inateketeza, ina uwezo wa kuponya, ina uwezo wa kufungua vifungo ambao walikuwa wanateseka. Tembea Bwana Yesu, tembea Bwana Yesu, ukaguse Bwana, ukateketeze magonjwa, ukateketeze kansa hiyo kwa damu yako, kansa inateketea. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa wafalme. Enderimasakaramakatakusoromokotikasaka rimakasaka rimakasaka, teketeza Bwana Yesu, gusa tumbo ya mama huyo, baba huyo, kijana, mtoto huyo, gusa macho yake, gusa midomo yake, gusa mafua yake, gusa rubavuni mwake, unganisha mishipa, unganisha mifupa, unganisha Bwana, gusa kiuno chake, gusa mgongo wake. Wewe ni Mungu wenye nguvu. Yesu, endelea kutembea, endelea kutembea Bwana, endelea kutembea. Damu ya Yesu inaendelea kudondoka, damu ya Yesu inaendelea kuponya. Jiweke wazi, mtoto wa Mungu, usinyamanze kimya. Mwambie Yesu leo usinipite, mwelekeze, mwambie shida zako, mwelekeze maumivu yako, yalete mbele yake. Yeye ndio msaada, yeye ndiye anachukua maumivu yetu, yeye anaponya. Nina imani na damu yake. Endelea kutembea Bwana Yesu, endelea kutembea na homa na mahali ambapo wako wanaumia, walio hospitalini, walio manyumbani na walio katika koma, waliofungwa na mafua wamefunga kwa sababu ya korona, akafunguliwe muda na saa hii kwa damu yako Bwana Yesu. Magonjwa yanateketea, kansa na ukimwi inateketea, ukimwi unaangamia. Takasa damu ya mama huyo, binti huyo, kijana huyo, kwa damu yako Bwana Yesu, damu yako yenye nguvu, damu yako yenye uwezo, damu ya kurudia ya kuregesha furaha ya rukuramakasika ramakasaka rimakasaka rimakasika rimakasaka rimakasaka, damu yenye ushindi, damu inayobomoa misingi ya kuzimu, ukateketeze. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa falme, asante Jehova, asante uliyejitoa msalabani. Nina imani na neno lako Yesu, wewe ni Alfa, wewe ni jemadari mkuu. Endelea kugusa mama huyo, magonjwa yanateketea, kansa inateketea, magonjwa tagusa Bwana Yesu, gusa tumbo ya ambao magonjwa, vidonda vya tumbo, ukavitibu tena, ukavitakase, ukavikaushe, viko vidonda vya kisukari, vidonda vya kansa vinakauka. Wambama ameshika ziwa lake, ameshika mahali panaumia, ameshika mtoto wake, ameshika wa baba, ameshika mzazi wake. Yesu, endelea kugusa, damu yake inateketeza, damu yake inaponya, ni damu yenye nguvu, ninabomoa misingi. Hata wamesumbuliwa na kishirikina, wamesumbuliwa na wachawi, na yaliyozikwa nafufuliwa kwa damu ya Yesu, damu yenye nguvu. Rikasakoromokosaka rikasaka rimakataka sikorokotika rikatanto tirikatanka sikaramakasako, kuta zinaanguka, kuta zinaanguka. Ninavunja katika muda na saa hii. Achilia mama huyo, achilia baba huyo, kijana huyo, achilia mtoto huyo. Misingi ya kuzimu inatikisika, tunabomoa yale yote ambaye Bwana ya kishirikina ambaye ametesa baba huyo, ametesa mama huyo, kijana huyo, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Asante, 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 asante Bwana Yesu, asante kwa uponyaji wako, asante mwangamiza shetani, ibilisi na malaika wake wanatoweka, wanakimbia. Aramakasika rimakatako rimakataka sikaramakataka, kuta zinaanguka, misingi inaanguka, kuta zinaanguka, angalia milima na mibonde inaanguka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu. Tembelea walio na ndoa, tembelea wajawazito, tembelea wanahitaji kujifungua salama, tembelea wanahitaji amani ndani ya familia zao, wanahitaji amani ndani ya kazini, katika maofisi yao. Tembelea wanahitaji elimu, tembelea Bwana Yesu, tembea. Wanahitaji upate na wakati wa kutafakari neno lako, watembelee katika muda na saa hii. Tembelea wanaitwa matasa, Wanaitwa watasa wameshika tumbo zao. Bwana Yesu, niachia kufunguliwa kwa uwezo wa mkono wako Bwana. Mkono wako sio mfupi Jehova. Gusa tumbo ya mtasa huyo, gusa kizazi chake Bwana. Mama ambaye anakulilia usiku na mchana, Bwana Yesu kafungue. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa wafalme, asante kwa wale wanahitaji kazi, wawezeshe kuwapa kazi. Wale wanahitaji mchumba, anahitaji mchumba ambaye anakupe, ambao Baba mchumba wa ukweli anatokea kwako. Mwanaume mwema anatokea kwako, mwanamke mwema anatokea kwako. Usiwachilie kamwe. Wanahitaji kuoa, wanahitaji kuolewa, na waweka wote mikononi mwako Jehova. Simama Yesu Mesia, simama jamadari mkuu Jehova, simama my Lord. I command you Jesus, rika sakoroko saka, rika taka taka takoroko tikisiki, rimakasaka, rimakasaka. Wewe ndio msaada wetu, hatuna msaada mwingine, na ukakamilishe kama ikupendezayo kwa matakwa yako Bwana Yesu, kwa ajili ya sifa na utukufu ikurudilie. Asante Mungu wetu naishi wewe unaitwa Jehova Jireh. Utukufu na heshima ni vyako. Asante kwa yale ambayo umeyatenda. Asante kwa wale umewafungua. Asante kwa wale umewasimamia. Asante kwa wale umewaponya. Asante kwa wale unaenda kuwajibu. Sifa na utukufu na heshima vikurudilie. Nami niko chini ya miguu yako Bwana, utukufu wote ni wako. Nami ninaomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom mtoto wa Mungu mahali ulipo. Basi nikutakie kila heri, lakini usisahau ende utafakari juu ya mwisho wako. Hautatenda dhambi. Naitwa kutafakari kila mara juu ya mwisho wangu. Sitatenda dhambi, nitaogopa kutenda dhambi. Nijenge nyumba, ujenge nyumba mbinguni. Mungu anakupenda hivyo ulivyo, na mimi ninakupenda. Basi nikutakie kila heri, na tutazidi siku ya kesho, Mwenyezi Mungu akipenda. Kwa heri mtoto wa Mungu.